Na mtazamaji wangu, unatumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, uongozi wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan hivi sasa umeweza kuaibika pakubwa kutokana na mafuriko yanayozidi kushuhudiwa mikoa mbalimbali, ambapo mafuriko haya yameweza kuharibu pakubwa sekta ya kilimo na sekta ya utalii. Mtazamaji wangu, uongozi ulioko madarakani hivi sasa unaozidi kuongozwa naye Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wangu, baada ya mafuriko haya imezidi kubainisha wazi jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani umeshindwa kufanya jukumu ambalo liliweza kukabidhiwa na wananchi wa Tanzania. Hivyo basi, mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, itakuwa vyema kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa mtazamaji wangu ni kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, share video hii kwa makundi mawili ama matatu na uweze kulike video hii. Na mtazamaji wangu, kuna video ambazo zinazidi kucheza katika skrini yako hivi sasa. Video hizi ndizo ambazo zimeweza kuzua mjadala mzito katika mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa, kwa umbali utaweza kuona gari la watalii. Mtazamaji wangu, sote tunafahamu jinsi gani ambavyo taifa la Tanzania ni taifa ambalo linazidi kuvutia mamilioni ya watalii katika mwaka. Hivyo basi, hivi sasa kile tunachozidi kukishuhudia ni ya kwamba kuna barabara ambayo ipo na daraja na lazima gari liweze kupita kutoka eneo moja hadi eneo lingine. Mtazamaji wangu, gari hili limeweza kubeba watalii. Ningependa tuweze kuangalia jinsi gani ambavyo uchumi utaweza kuathirika. Uongozi ulioko madarakani kwanza utaweza kupata aibu. Pili, uongozi huu mtazamaji wangu ulioko madarakani inazidi kuonekana wazi jinsi gani ambavyo kiongozi yoyote yule aliyoko serikalini lazima aweze kuboresha usafiri. Hapa hivi tutaweza kuzungumzia ni usafiri kupitia kutumia barabara. Na mtazamaji wangu, kwa barabara hizi mbovu ambazo zinazidi kuonekana baada ya mafuriko, mvua nzito hii ambayo imeweza kunyesha, mtazamaji wangu, imeweza kuaibisha pakubwa uongozi huo wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Vile vile nisingependa tuzungumzie swala la watalii peke yake katika athari hii kubwa ambayo imeweza kuonekana baada ya mafuriko. Tunashuhudia baadhi ya Watanzania ambapo ni raia wa Tanzania wakiwa wameweza kurauka ili kuelekea katika shughuli zao za siku baada ya siku ili kupata kipato cha kukidhi mahitaji yao. Mtazamaji wangu, kile tunachozidi kukishuhudia katika video hii, ambapo video hii pia inazidi kucheza katika skrini yako hivi sasa. Mtazamaji wangu, inaonekana wazi jinsi gani ambavyo watu wamezidi kukwama na wanazidi kusubiri excavator. Mtazamaji wangu, ni jambo la kuvunja moyo, excavator yani tinga ya kutengeneza barabara. Sasa mbona kwa wakati huu ambapo tinga hii inapokuwa inahitajika wakati wa kutengeneza barabara haipo, bali kipindi na wakati ambapo kumekuwa na mafuriko na watu wangependa kutoka katika eneo moja hadi lingine, na lazima waweze kupita katika daraja ambalo limeweza kuharibiwa na maji mengi ya mvua ambayo imeweza kuonyesha. Mtazamaji wangu, ni jambo la kuvunja moyo. Na mtazamaji wangu, pia lawama kubwa inayozidi kukumba uongozi ulioko madarakani, miezi michache iliyoweza kupita, kuliweza kuwa na shida kubwa ya maji nchini Tanzania. Mikoa mbalimbali watu walikuwa wakilazimika kutembea kwa muda mrefu ama kiwango cha mbali ndipo ambapo waweze kupata maji. Hivi basi, sasa hivi baada ya maji haya mengi yanayozidi kumwagika ama kuendelea kutoka eneo moja hadi lingine kuelekea katika mito mikubwa, mtazamaji wangu, mbona uongozi ulioko madarakani hasa waziri ambaye yupo katika sekta hii asiweze kutafuta namna ya kukusanya maji haya waweze kuyaweka na kipindi na wakati ambapo kutakuwa na kiangazi ama shida ya maji tena kwa mara nyingine nchini Tanzania. Maji haya ambayo waliweza kuya harvest ama kuyavuna Katika kipindi hiki cha mvua nyingi yaweze kutumika iwapo kwa mara nyingine shida ya maji itaweza kujitokeza kwa mara nyingine. Mtazamaji wangu, hii hapa lawama yote inazidi kumulikwa ama kutupwa kwa uongozi ulioko madarakani, na ndipo ambapo Watanzania wengi, mtazamaji wangu, wanazidi kuamini kwamba viongozi walioko madarakani kweli wako madarakani kikatiba, ila kazi wanazozidi kuzifanya hakuna baadhi ya kazi zozote zile ambazo wanazidi kuziona za kujifurahia ya kwamba viongozi walioko madarakani wameweza kutuletea mambo muhimu na ya kufurahisha. Na mtazamaji wangu, hizi ni baadhi ya moja ya video ambazo zimeweza kuzungumziwa sana, na kuna video zingine mbalimbali zinazidi kuzungumziwa. Sasa iwapo kama kweli Rais Mama Samia Suluhu Hassan angependa angalau aibu kama hizi zisiweze kukumba uongozi wake, moja kwa moja aweze kumfata waziri ambaye aliweza kumpa nafasi hii, iwapo ni wa barabara ama wa kilimo, kwa kuwa wao ndio ambao wameweza kushindwa. Waziri wa infrastructure kwa njia moja ama nyingine, wakati huu ndio wakati ambapo lazima aweze kuwa makini. Mtazamaji wangu, kama kweli kutakuwa na barabara za aina hii, amini usiamini, utaweza kusikia katika vyombo vya habari ajali mbaya imeweza kutokea na watu wameweza kuaga dunia. Mtazamaji wangu, njia za aina hii, iwapo kutakuwa na mtu mwenye gari ambalo liko na hitilafu hata kidogo kuvuka katika maji hayo tuliyoweza kuyatazama hapo mbele ama hapo nyuma katika video niliyoweza kutanguliza, mtazamaji wangu, jamaa huyo kupita katika gari hii katika daraja hili hapa ambapo maji yapo mengi, mtazamaji wangu, itakuwa ni jambo ambalo halitawezekana. Na mtazamaji wangu, kumbuka haya ni magari ya kitalii ambayo yameweza kuboreshwa katika viwango vya juu ili kukabiliana na hali kama hizi. Na pia ile ni excavator ambayo siyo gari ya kawaida, basi ama matatu, na ndipo ambapo itakuwa vigumu kwa basi ama matatu kupita katika njia hizi. Na sote tunafahamu kwamba kuna baadhi ya watu binafsi ambao wanazidi kulazimika kufanya, not kufanya but konradhi, watu binafsi wanaozidi kuwa na kama bajaji ili kufanya kazi siku baada ya siku kupata kipato chao. Mtazamaji wangu, kwa njia za aina hii, amini usiamini, hakuna yoyote yule atakayekuwa akijaribu kurisk maisha yake kufanya kazi kwa hali ama katika environment ya aina hii. Na mtazamaji wangu, ni jambo la kuvunja moyo, bali sote tunafahamu kwamba iwapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kuuliza kiongozi gani katika sekta hii ameweza kushindwa kufanya kazi na aweze kupigwa kalamu, mtazamaji wangu, hatutakuwa tukishuhudia mambo ya aina hii. Hivyo basi itakuwa vyema kwa wewe hapo mtazamaji wangu kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Je, unakubaliana na aibu hii ambayo imeweza kukumba uongozi ulioko madarakani? Sisi hapa tungependa watu waweze kuwa makini katika kipindi cha mvua hizi kubwa. Sisi hapa tungependa kutakia watu waweze kuwa makini kwa kipindi na wakati huu ambapo mvua kubwa zinazidi kushuhudiwa mikoa mbalimbali, ila tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section na tufahamishe hali ya hewa ya anga popote pale ulipo, iwapo mafuriko ya aina hii yameweza kuathiri wewe binafsi ama wewe mkulima ama hata raia wa kawaida. Sote tunafahamu jinsi gani ambavyo hali ya barabara ikiwa kwa aina hiyo, lazima utaweza kuathirika kwa njia moja ama nyingine kufanya shughuli za siku baada ya siku. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.